Michuano ya Samia Cup imetamatika kwa timu ya Matuli kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kiroka katika uwanja wa Ngerengere. Mashindano haya ambayo yalianzishwa na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamisi Taletale yalikuwa na lengo la kudumisha furaha, amani na kuhamasisha wananchi kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Licha ya mashindano hayo kuleta amani na hamasa katika eneo hilo, mikakati yao pia ni kuwachukua wachezaji kwa ajili ya majaribio katika timu za Azam FC, Simba SC pamoja na Yanga.
Michezo ni furaha, tusiharibu amani ya eneo letu. Michezo ni furaha, michezo ni burudani, na mbunge wetu ameleta burudani katika eneo letu. Michuano hii ilikuwa na lengo la kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye kujiandikisha katika daftari la makazi ili wapate fursa ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Naomba niseme katika hamasa zilizofanyika katika wilaya ya Morogoro, hamasa hii ya kombe la Samia Cup ambalo limeasisiwa na mbunge wetu wa Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamisi Taletale imekuwa na hamasa kubwa na imechochea vijana wengi wa kina mama na wananchi wote kujitokeza kwa wingi katika daftari la makazi ya kupiga kura. Niwapongeze sana wananchi wa Morogoro vijijini, majimbo yote na jimbo hili la Kusini Mashariki kwa kujitokeza kwa wingi, kwa kujiandikisha. Kazi iliyobaki ni moja tu, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, twendeni tukapige kura, tuchague viongozi ambao wataungana na Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta maendeleo katika maeneo yetu.
Na kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kile alichotuelekeza tukasimamia kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inachosema michezo, si ndio? Sisi wana Morogoro Kusini Mashariki tuna enzi na tunaheshimu maneno na maongezi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, si ndio? Lakini yeye leo hii tumefanya Samia Cup 2024 ambayo ya kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Tumegawa zawadi ya shilingi milioni 11 kwa ajili ya washindi. Mshindi wa kwanza amepewa shilingi milioni 5, wa pili amepata milioni 3, wa tatu amepata milioni 2 na wa nne amepata shilingi milioni 1. Tumetengeneza jezi kama hizi za kisasa zenye picha ya kipenzi wetu, malkia wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tumeweza kugawa, nimewapa kwenye kila kata nilitoa shilingi 500,000 ya maandalizi, jezi 2 na mpira mmoja. Lakini vile vile kwenye kamati ya maandalizi wamesema wao ili wafanye maandalizi vizuri niwapatie shilingi milioni 17. Ukihesabu utajua kile kiasi ambacho nimetoa kwenye hii mechi. Sio utajiri, ni mapenzi ya chama changu, kwa sababu tunatunza, tunalinda ilani ya chama. Lakini pia ni mapenzi ya mimi na soka na wana Morogoro Kusini Mashariki. Maendeleo tumepata, tusiwe waongo. Barabara ya Bigwa Kisaki Mheshimiwa Rais ameshatuletea, barabara ya Ubena Zomozi Ngerengere na pesa ameshatoa. Tuna tayari tuna mradi wa maji wa Morong'anya, tuna shule ya sekondari ya wasichana special iko wilayani kote Morogoro vijijini, tuna hospitali kubwa ya wilaya iko Morogoro vijijini, tuna bwawa la Kidunda ambalo tunawasaidia maji Dar es Salaam liko chini ya DAWASA, liko kwetu sisi pia. Tuna kila kitu ambacho Mheshimiwa Rais ametufungulia mkono na kutushika. Leo hii tunacho. Kila kata ina shule ya sekondari, lakini bado akatuongezea. Hivi karibuni juzi, Mheshimiwa waziri wetu wa TAMISEMI amesema Mheshimiwa Rais amemwelekeza akajenge kwenye kila kata ambayo tunahitaji sisi wabunge kituo cha afya. Kwa nimepewa pesa kwa ajili ya, tunaenda kupewa pesa kwa ajili ya kituo cha afya kwa ajili ya kila kata. Nini niseme kwa Mheshimiwa Rais wangu wa awamu ya sita? Kwa nini tusije tukafurahi leo hii kama pikiniki yetu sisi wana Kusini Mashariki kuyafurahia yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta kwenye jimbo letu? Mimi kama nilivyosema mbele ya wananchi wangu, hii kazi naipenda, naitaka. Ili jimbo nimefika, sina pa kwenda. Yoyote anayekuja aje na hakikisha haniwezi.
Tuliwazidi wapinzani kutokana na sisi mara ya kwanza tulianza kuwa press kwa nguvu. Mwalimu wetu alituagiza kwamba tuwa press kwa nguvu Dakika 15 za kwanza kweli tulipress kwa nguvu, tukafanikiwa kupata goli. Iko ndio tulichowazidi wapinzani wetu. Kutokana na mpango huo tulifanikiwa, tulipata ushindi wa hilo goli moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalie ili tuweze kutimiza ndoto zetu za mpira. Amen.